Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupae uhai ulimwengu wote. Kwa wasionijua kwa majina naitwa Towashi Musa. Ni mkazi wa Tanzania, naishi Dar es Salaam. Bwana amenipa kibali kwa siku ya leo kuja mbele zenu tupate kuongelea somo ambalo Bwana amekusudia liwekwe hadharani siku ya leo. Somo la leo litakuwa ni ipi sabato ya kweli? Ipi siku ambayo ni sabato ya kweli, ambayo ni moja ya amri ya Mungu kuwa fanya kazi siku sita na siku ya saba ni sabato ya Bwana. Hupaswi kufanya kazi yoyote, tunapaswa kupumzika na kufanya matendo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipi sabato ya kweli? Hili somo limekuwa likifundishwa na watu wengi sana, watumishi wengi sana wanakuwa wanafundisha somo hili. Lakini mpendwa katika Kristo, ninachoomba kukwambia ni kwamba kila mtu, kila mtumishi wa Mungu hujaliwa kile ambacho Mungu anaona anaweza akakifikisha kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo moja linaweza likafundishwa na watumishi wengi tofauti, lakini kila mtumishi akaelezea tofauti na mtumishi mwingine, lakini wakilenga maana moja. Lakini kuhusu somo la sabato ya kweli, ni watu wengi sana, ni watumishi wengi sana wanafundisha upotofu, na kuna mjadala mpana sana, mkubwa sana kwa Wakristo wakigombania siku ya sabato. Sasa leo Bwana amenileta mbele zenu mahali hapa ili upate kuijua sabato ya kweli na huu mjadala ufungwe, maana siku za kurudi mwana wa Adamu ziko karibu sana. Hivyo ameinua watumishi wake ili kwa ajili ya kufuta mashaka ndani ya waaminiao, ya waumini wake, ndani ya watoto wake, wapate kuwa na kweli iliyo halisi pasipo kuwa na mashaka yoyote kuwa siku ya saba ni ipi, siku ambayo Mungu alifanya kazi kwa siku sita na siku ya saba akapumzika, ambayo ndiyo sabato ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba muwe makini sana, unifate kwa makini sana. Ukiwa unatizama video hii, ninakuomba sana usinitizame mimi, maana aliye ndani yangu ndiye anafundisha somo hili, na aliyenipa maarifa, hekima na uwezo na mamlaka ya kuja mbele yako na kufundisha somo hili ndiye unatakiwa kumtegea sikio. Na ni ukisikia chochote kupitia somo hili, kasome maandiko ujilizishe, maana imeandikwa, zipimeni hizo roho kama zinatoka kwa Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo siku ya Sabato ambayo ni Sabato ya Bwana itakuwa wazi kuanzia leo. Itakuwa wazi kuanzia leo. Mwenye sikio na atasikia, mwenye macho na ataona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye macho na ataona, mwenye sikio na atasikia. Nitaanza kwa kusoma maandiko. Nitaanza kwa kusoma maandiko. Tuanze na kitabu cha Mwanzo. Mwanzo Mungu anaumba mbingu na nchi. Mwanzo Mungu anaumba dunia. Mwanzo Mungu anaumba vitu vyote vilivyomo. Mwanzo Mungu anatengeneza mazingira ya hii dunia tulionayo na kila kitu unachokiona. Maana pale ndipo kuna mzizi wa siku ambayo Mungu anaisemea kuwa fanya kazi siku sita na siku ya saba uweze kupumzika. Ninaomba unipe muda wako, hautajutia kwa sababu Siku ya saba ambayo ni Sabato ya Bwana imewekwa wazi. Nasema imewekwa wazi kwa sababu kitu ambacho nitaenda kukiongea sijawahi kusikia kinahubiriwa wala kuongelewa, lakini hiyo ndiyo Sabato ya kweli. Pengine watumishi wa Mungu walishaongelea kuhusu Sabato ya kweli na wakafundisha kweli kabisa na wakafundisha vizuri kabisa, lakini mimi nitazama kiundani zaidi kufungua fikra ya kila mmoja atakayetazama video hii apate kujua ipi Sabato ya kweli. Usiwe na mashaka yoyote ya kufata mkumbo. Kanisa lako linasema hivi, Wasabato wanasema hivi, Wakristo wanaosali Jumapili wanasema hivi, wengine wanaosali Jumaa wanasema hivi, lakini hapa Sabato ya kweli imewekwa wazi. Mungu alitumia siku saba kuumba kila kitu na siku sita, na siku ya saba akapumzika. Hebu tuangalie ndani ya siku sita alizoumba Mwenyezi Mungu. Je, siku ya saba ilikuwa ni ipi? Ninakuomba uwe makini kidogo, kwa sababu ni somo nyeti sana. Ni somo ambalo litakufungua ufahamu na kuweza kujua kweli Sabato ya kweli ni ipi. Nitaanza kusoma maandiko katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:14. Mungu anasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ile mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi na kutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Ikawa mchana, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Naomba uwe makini kidogo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Siku ya nne Mungu anaumba dunia na kuweka vyote vilivyomo. Siku ya nne ndipo siku hii tunayoiona sisi, ambayo tulianza kuhesabu majira na nyakati, ambayo inakufanya ufahamu wewe leo ni Ijumaa, leo ni Jumatano. Yeye aliumba siku ya nne. Nifuate kwa makini. Siku ambayo sisi natutambulisha kujua leo ni Jumatatu, leo ni Jumanne, leo ni Jumamosi, leo Jumapili. Yeye aliumba siku ya nne. Kama hii siku ambayo wewe unaiishi leo, ambayo wewe unaiita Jumatatu, ambayo wewe unaiita Jumapili, ambayo wewe unaita Jumamosi, Mungu muumba mbingu na nchi aliiumba yeye akiwa na hesabu ni siku ya nne. Akili ya mwanadamu haiwezi kuvuka ukomo wa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anahesabu siku hii iliyowekewa mianga miwili, moja utawale mchana na mdogo utawale usiku, na nyota ambazo ziliumbwa siku ya nne. Nauliza swali, kama siku ambayo tunahesabu kuwa leo ni Jumamosi iliumbwa siku ya nne, ambazo ni siku tatu zimepita, Mungu tayari yuko kwenye uumbaji. Na kutoka kwenye nne kwenda kwenye sita zimebaki siku mbili kazi ikamilike. Ina maana toka alipoweka mianga miwili, jua na mwezi na nyota, ambayo inatusaidia kutambua majira na nyakati, inayotenga nuru na giza, kutoka pale alipotuumbia siku sisi wanadamu, yeye akafanya kazi siku mbili kisha akapumzika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe unayesema kuwa Mungu alifanya kazi siku saba na kisha akapumzika, ambayo siku aliyopumzika unaing'ang'ania kuwa ni Jumamosi, unaing'ang'ania kuwa ni Jumapili, umeitoa wapi? Hangali siku ambayo unaiishi wewe iliumbwa siku ya nne. Nifuate kwa makini kidogo. Nimesema nimekuja kufungua akili ya mwanadamu ipate kujua ukweli. Ipi sabato iliyo ya kweli? Ninafungua ufahamu wa mwanadamu apate kujua, maana Mungu amesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunasoma maandiko lakini hatuelewi nini maana maandiko. Hatuelewi mapenzi ya Mungu ndani ya maandiko. Tunakurupuka kutafasiri neno na kuufikisha ujumbe sivyo Mungu anavyotaka ufike ujumbe huo. Kwa maana hiyo duniani hapa hakuna mtu, hakuna binadamu, hakuna mtumishi anayejua Mungu alianza kuumba lini. Maana siku alizoanza kuumba, alianza yeye akiumba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kisha siku ya nne wewe ndo akakutengenezea siku. Siku ambayo inatutambulisha sisi, leo ni Jumatatu, leo ni Jumanne, yeye aliumba siku ya nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliumba siku ya nne. Sasa wewe unaanza kuhesabu wapi ili upate siku saba hizo na kujimilikisha kuwa hiyo siku ya saba ni Jumamosi, hiyo siku ya saba ni Jumapili? Umepata wapi? Angali siku tatu alizoumba Mwenyezi Mungu hazikujulikana wala hazikuwepo ndani ya siku ambazo zimeumbwa na mwanadamu na Mungu. Kuanzia pale siku ya nne, pale ndipo tuliumbiwa majira haya ambayo jua linalotawala mchana na mwezi na nyota zinazotawala usiku ziliumbwa siku ya nne, ndizo zinazotutambulisha kuwa leo ni Jumatatu, leo ni Jumanne. Yeye aliziumba siku ya nne, yupo kazini. Anavyowaza Mungu si kama mwanadamu anavyowaza. Anapofikiria Mwenyezi Mungu si kama mwanadamu anavyofikiria. Usitafasiri maandiko kwa mhemko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufungua maarifa upate kujua ukweli. Wewe unayetuambia siku ya saba ambayo Yesu Mungu Mwenyezi Mungu alipumzika ni siku ya saba, ni Jumamosi au ni Jumapili, tuambie ulianza kuhesabu wapi? Ulizijua vipi siku tatu ambazo Mungu aliumba pasipo kutuonyesha kuwa siku ameanza kwa muda gani? Maana alifanya kazi siku tatu kimya kimya, kisha sisi siku ya nne ndipo akatuumbia siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuomba uwe makini sana, maana nafungua ufahamu wa mwanadamu apate kujua ukweli. Ipi kweli sahihi ya siku saba za siku si sabato ya Mungu? Ipi sabato ya Mungu ya kweli? Hebu jiulize swali. Kama siku unayoiishi wewe iliumbwa siku ya nne, je, sabato ya kweli ni ipi? Sabato ya kweli ni ipi? Hebu tuendelee kusoma maandiko, maana kila neno ambalo liko ndani ya Biblia ni pumzi ya Mungu, yafaa kwa mafundisho na kwa maonyo. Tuangalie Biblia inatuambia sabato ya kweli ni lini. Siku ya saba ambayo Mungu anasema tupumzike, na ni amri kupumzika. Ndani ya siku sita fanya kazi, na siku ya saba usifanye kazi, maana ni sabato ya Bwana. Tufungue Marko 2 mstari wa 23. Marko 2 mstari wa 23 tupate kujua, maana neno la Mungu linaenda linajifunua lenyewe. Maandiko yanaenda yanajifunua yenyewe. Hatutumii fikra zetu, bali ni Roho kutuongoza kujua ikweli halisi ni ipi. Ukiwa na Roho wa Mungu atakufundisha kujua kweli halisi ni ipi, na wewe ndio utaifuata kweli halisi na kufundisha kweli iliyo kweli kamili. Ni siku za mwisho, ndio maana Mungu ameamua kuinua watumishi ambayo wataihubiri kweli, ambayo mtu atakayesikia hatakuwa na mashaka ndani yake, atakuwa na uhakika anayemfuata ni Mungu ambaye si kigeugeu. Ni Mungu ambaye mambo yake yamenyoka, hakuna kona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Marko 2 mstari wa 23 nayo inasema, ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja mashuke. Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafunzi wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato? Ni siku ambayo hii wanadamu walikuwa wameitenga kuwa ndo siku ambayo Mungu alipumzika. Lakini Yesu mwana wa Nazareth hiyo siku akiwa na wanafunzi wake, wanafunzi wake wanaenda kinyume na Sabato ambayo wenyewe wanaona ndiyo Sabato ambayo Bwana Mungu ndio alipumzika. Wakikata mashuke na kula, wanahoji Mafarisayo hawa. Hawa Mafarisayo walikuwa ni watu wa kitabu, wanaijua neno, wanaijua Torati. Sasa wanahoji, kwa nini anafanya ubatili siku ya Sabato? 25:2 Marko inasema, akamwambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana haja na kuona njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kuliwa ila makuhani, ila si halali kuliwa ila na makuhani, akawapa na wenzake. Maandiko yanatuambia siku tena kama hiyo hiyo ambayo wao walikuwa wamejitengea kuwa ni Sabato ya Bwana, ambayo kwao ndo ilikuwa siku rasmi, Daudi naye aliivunja. Na hii siku ambayo ni amri ya Mungu kuwa fanya kazi siku sita na siku ya saba upumzike. Hapa tumepata kuona watumishi wa Mungu, Daudi amevunja Sabato ambayo wana Waisraeli Wayahudi walikuwa wamejiwekea, kama wewe ulivyojiwekea leo kuwa lazima unajua kuwa Sabato ni Jumamosi hii unayoiabudu, kuwa ni Jumapili hii unayoiabudu. Lakini Daudi aliivunja. Hapa Yesu ameivunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anajaribu kukuonyesha wazi wazi Sabato ya kweli ni ipi, lakini mwanadamu amefunga ufahamu, hataki kuielewa Sabato ya kweli ni ipi. 21 27 inaendelea, Marko 2:21 inaendelea, 27 inaendelea. Akawaambia, Sabato ilifanywa kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Sabato ilifanywa kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa lugha nyepesi kuwa mwanadamu ndiye anatakiwa achague ni lini iwe Sabato, kwa sababu yeye ndiye ameumbiwa Sabato, sio mwanadamu aifate siku, bali mwanadamu siku aichague kuwa hii ndiyo siku ambayo nitaiazimisha kwa Mwenyezi Mungu na kuikamilisha kuwa Sabato iliyo ya kweli na kutimiza kati ya moja ya amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia, Sabato ilifanywa kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Maana yake mwanadamu ana mamlaka na siku, mwanadamu ana mamlaka na kuchagua ipi siku aitenge kuwa Sabato ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipi siku aitenge kuwa Sabato ya Bwana? Utaelewa mpenzi, utaelewa mpenzi, utaelewa Mkristo, utaelewa. Kila mtu anayesikia anatasikia, na kila mtu anayetazama ataona. Ufahamu wako utafunguliwa. Kuwa makini, maana anayefundisha hapa ni Roho wa Mungu, sio kwa ufahamu wangu. Ingekuwa kwa ufahamu wangu, kwa nini hujawahi kusoma ukaelewa? Kwa nini haujawahi kuambiwa na mtumishi wako? Bwana Yesu asifiwe sana.
28 inasema, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Ndiye Bwana wa Sabato pia. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Maana mwana wa Adamu ndiye Mungu mwenyewe na ndiye mwenye Sabato yake. Sasa hataki mtoto wake ambaye anataka kuwa mtoto wake, mtoto wake ambaye anataka kumfuata, Mkristo wa kweli ambaye anataka kuifata kweli apotee. Anataka aiongoze siku na kisha siku idhibitike kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni Sabato ambayo Mungu anaitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipi Sabato ya kweli? Ipi? Ipi Sabato ya kweli? Sasa tuingie kwa mitume, Agano Jipya sasa, tupate kuona Sabato ilifafanuliwa vipi na kwa nini kule Mungu siku alianza kuiumba siku ya nne akiwa kazini kwenye kazi ya uumbaji. Kisha alipoiumba siku unayoiishi leo akaumba kwa siku mbili na kisha akapumzika. Yaani ingepaswa ukihesabu wewe uone ni siku tatu tu. Kutoka siku ya nne, ya tano, ya sita akapumzika. Siku ya saba ni ipi? Tukisoma Warumi 14, Warumi 14 mstari wa 5, kuanzia mstari wa 5. Fungua Warumi 14 kuanzia mstari wa 5. Kuanzia mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa. Kila mtu na adhibitike katika akili zake mwenyewe. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku. Nifuate kwa makini. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote ziko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu na adhibitike katika akili zake mwenyewe. Neno la Mungu linasema, ikija kwenye kuitimiza amri ya Mungu unatakiwa udhibitike kwa akili zako mwenyewe. Kwa maana hiyo unatakiwa ujue leo ndiyo siku ya saba ambayo naiazimisha kwa Mwenyezi Mungu. Maana neno la hapa linakwambia kila mtu ana mtazamo wake. Kama ulivyo na mtazamo leo kuwa siku hiyo ya Jumamosi ni siku ya saba, huo ni mtazamo wako, sio mtazamo wa Mungu. Huo ni mtazamo wako. Wewe unayesema siku ya Jumapili ni siku ya saba ambayo Mungu alipumzika, huo ni mtazamo wako. Lakini neno hapa linakwambia kila mtu aona siku tofauti, mwingine aona tofauti na siku. Leo mtu anaona leo hii siku ni tofauti na siku hii, mwingine aziona zote siko sawa sawa. Sawa. Maana yake mtu adhibitike kwa akili zake mwenyewe. Atakayemwazimisha Mungu Sabato ni Jumatatu, yeye akaitenga kuwa Sabato ya Bwana, na azihilike katika Sabato hiyo, maana hiyo ndiyo siku yeye ameitenga kwa ajili ya Bwana wake, na itapokelewa kama Sabato ya Bwana kwenye maisha yake, akitenda na kuitimiza kama Sabato inavyohitajika kutimizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 6 unasema, Warumi 14 mstari wa 6, yeye adhimishaye siku aiazimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye amshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeazimisha Jumamosi kama anaiazimisha kwa Bwana kweli, itathibitika kuwa ni Sabato ya Bwana. Lakini hatupaswi kukalili siku ambayo kuwa leo ndiyo Sabato ya Bwana. Ni kadri na mtu atakavyotaka kudhibitika kwa Mwenyezi Mungu. Leo kwamba nimeichagua Jumatatu kuwa Sabato ya Bwana na nitayatenda na kuyatimiza yale Bwana yote ambayo ameyahitaji kwenye Sabato hiyo. Kwamba kwenye Sabato ameelekeza ufanye nini. Ni siku ya mapumziko, hakuna kufanya kazi, maana ni siku ya Bwana.
Omba, sali, ombea, fanya kazi ya Mungu, lakini hakuna kufanya kazi yako, maana ni siku imetengwa kwa ajili ya Mungu Mwenyezi. Kama unaenda kanisani, naenda kanisani, ukirudi endelea na kuiazimisha siku kwa Mungu wako. Usiende kanisani haraka haraka na kurudi kuendelea na mambo yako. Mfanyakazi wa nyumbani kwako hatakiwi kufanya kazi siku ya Sabato. Punda wako na kila kitu ambacho kiko ndani yako, kiko ndani mwako, hakitakiwi kufanya kazi siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo Sabato ya kweli. Kila mtu adhibitike kwa akili zake, maana hakuna anayejua siku alizoumba Mungu zote. Maana siku unayoijua wewe ilianza kuumbwa siku ya 4, kisha akaumba siku 2, kisha akamaliza uumbaji. Je, siku tatu unazijuaje? Wewe siku unayoihesabu kuwa ni Jumatatu iliumbwa siku ya 4. Ukianza kuhesabia hapo utapata siku tatu. Siku ya saba unaijua vipi? Kwa sababu ndiyo maana neno linakwambia udhibitike kwa akili zako. Kila mtu aona siku hii inafaa, huyu mwingine hii na hii inafaa, mwingine siku zote anaona zinafaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kila mtu adhibitike kwa akili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kweli imefunuliwa kwenu kwa ajili ya kujua siku ya Sabato. Mwenye sikio na asikie, mwenye macho na aone, mwenye ufahamu na afungue na kuelewa ipi siku ya Sabato. Mjadala wa kugombania siku ni Jumamosi, ni Jumapili na ufwe, maana neno la Mungu limewekwa wazi na upate kufunguliwa maarifa na kujua. Kama wewe umeitenga Jumamosi kuwa ni Sabato ya Bwana, basi na idhihirike kwako kuwa Sabato ya Bwana ukiyatimiza mapenzi yake, na sio ulazimishe mwenzako naye adhihirike kwa akili zako, maana neno la Mungu linasema kila mtu adhihirike kwa akili zake mwenyewe. Maana hata siku ya hukumu kila goti litapigwa mbele yake. Haijasema kuwa kila goti litaambatana na goti lingine ili magoti yapige mbele zake. Kila goti litapiga mbele zake. Ina maana hata siku ya hukumu utadhibitika kwa akili zako mwenyewe. Hauwezi kuwa na kishawishi kuzitimiza amri 10 za Mungu. Kutimiza amri za 10 za Mungu ukaongozwa na mtu, ukaongozwa na kanisa. Inapaswa uongozwe kwa akili zako mwenyewe, maana siku ya hukumu utakuwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya hukumu utakuwa peke yako. Siku ya hukumu utakuwa peke yako. Ukisoma Mathayo 12 kuanzia mstari wa 8 inakwambia Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Mungu mwenyewe ndiye Bwana wa Sabato. Hakuna mwenye Sabato yake duniani. Hakuna kutuambia kuwa Sabato ni Jumamosi, Sabato ni Jumapili. Kama akili yako inadhibitika kuwa Jumamosi ni Sabato unaiazimisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni wewe, usimlazimishe mwingine. Maana neno la Mungu linasema kila mtu adhibitike kwa akili yake. Maana kila mtu adhibitike kwa akili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuitimiza Sabato ni amri ya Mungu. Kazi siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba upumzike na uitenge kuwa Sabato ya Bwana, maana ni amri ndani ya amri 10 za Mwenyezi Mungu. Wewe kuanzia siku ya saba anza kuhesabu siku yoyote. Anza Jumamosi hesabu, anza siku gani hesabu. Utakapofika saba ukaona leo ni siku ya saba ambayo sasa nitaitenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kisha ndiyo itakayodhihirika kwako kuwa ni Sabato ya Bwana. Lakini uitende kwa kutimiza yale ambayo yanahitajika ndani ya siku ya Sabato. Usiende kinyume ukajikosesha, siku yako ikaharibika na ukafanya na ukaitenga ikawa bure kwenye maisha yako. Isidhihirike kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Luka 6:5 inakwambia Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Marko 2:28 inakwambia mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Yeye ndiye Bwana wa Sabato, maana hakuna aijuae Sabato halisi ni lini. Ndiyo maana tukaambiwa kila mtu adhihirike kwa akili zake mwenyewe. Maana kama unaijua tuambie, toka hadharani upinge.
Na kusema kwamba umehubiri tofauti. Siku ya Sabato ni lini? Kisha utuambie siku ambayo unaishi leo imeumbwa siku gani? Mungu anaumba. Mungu yuko kazini. Siku ya nne ndipo akakuumbia wewe siku ambayo unaihesabu kuwa leo ni Jumapili, ni Jumatatu. Je, unahesabu vipi mpaka kuzijua siku saba za Mungu alizoziumba? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye sikio na asikie, mwenye macho na ataona. Mungu ameamua kuweka uwazi hadharani, maana siku za kurejea mwana wa Adamu zimefika, siku za kurudi Yesu Kristo zimefika. Anataka uweke mapito kuwa tayari, uweke njia kuwa safi, usafishe mapito yako, usafishe njia yako, safisha maisha yako, safisha uokovu wako, ili uweze kupata kibali siku ya unyakuo, ukamlaki Bwana mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo kusafisha uokovu wako utajihangaisha bure, maana Sabato itakukosesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifundishi kwa ufahamu wangu, bali ni Roho wa Mungu aliyeko ndani yangu ndiye anayenipa hekima na maarifa ya kuweza kulisoma neno lake. Ninaposoma neno lake ananifundisha. Towashi Musa, hiki hapa ndicho sahihi mtumishi wangu, hiki hapa ndiyo sahihi mtumishi wangu, fundisha hivi, ndiyo mapenzi ya Mungu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na haya ndiyo maarifa yenyewe Mungu ameanza kuyakamilisha kwako. Anakupenda Mwenyezi Mungu, ndiyo maana anataka ujue kweli na uweze kudhibitika kwa kweli yote. Timiza kila kitu kwa kweli yote, ili uweze kupata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba Mungu wa mbinguni ukafungue ufahamu wa kila mmoja anayesikia sauti hii, apate kuijua siku halisi ambayo Bwana ulipumzika na ukaitenga kuwa sabato yako takatifu, ambayo ni siku ambayo inadhihirika ndani ya amri zako 10, kuwafanya kazi siku sita na siku ya saba pumzika, ambayo ni sabato ya Bwana. Haupaswi kufanya kitu chochote mtumishi wako wala kitu chochote cha nyumbani kwako. E Mwenyezi Mungu, ninaomba maarifa ya neno hili likafungue kila ufahamu usikiao sauti hii na kuweza kuifuata sabato ya kweli na kutoka katika ufungwa wa fikira ambazo shetani amefunga fikira zao wasipate kujua ukweli. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akuongoze. Soma neno, umwambie Mungu akufundishe neno mwenyewe. Usitegemee mwanadamu, usitegemee theolojia, maana neno la Mungu linafundishwa na Roho wa Mungu mwenyewe. Huyo ndiyo kiongozi, huyo ndiyo mwalimu wetu, huyo ndiyo mkufunzi wa neno lake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana.